Mimi ni Cleophas Bumba nikiwa director mkuu kiongozi wa shirika la Cloche, shirika ambapo inapiganisha habari za uongo na za chuki zinazokuwa zikizagaa ndani ya mitandao ya kijamii hapa pa Uvira mnamo ukumbi wa vijana Pakasenga, ambapo leo tarehe 2 mwezi wa 4 sikukuu ulimwenguni wa kusherekea kupiganisha habari za uongo na za chuki zinazokuwa zikizagaa ndani ya mitandao. Ndio maana tumekusanyika hapa, tumeita watu kutoka matabaka mbalimbali, vijana, shirika za kiraia, wafanya siasa, wakuu viongozi, maredio, kwa ajili kwa pamoja tupiganishe hayo mambo na mambo hayo kupitia wajene wengi wanatumikisha mitandao ya kijamii, mimi hawajui namna gani ile maujumbe wanakuwa wakizagaa yana madhara gani. Ndio maana leo tumesumulia, na kwa kusumulia wameonesha jukumu lao, wameonesha kujihusisha ili wapiganishe jambo hili, na wamefurahia sana kwa kuwa mainchi zinaifanza huku kwetu tunarudia nyuma. Na ushatizama mwingine yetu, habari za chuki za uongo ziko mingi sana. Me leo wameonesha ya kuwa kwa pamoja tutaungana mkono kwa mkono ili tupiganishe jambo. Ndiyo sisi kwa shirika letu, wakati tunaona habari tunaichunguza. Kwa kuichunguza tuone habari ni mbaya, tunajulisha watu fanya ange na habari hii ni habari mbaya. Na kama tunaona hatujapate sanifu sana, tunaelewa kwa yule aliigawanya, tujue lengo ya habari na nini, na tujue habari inatolewa wapi. Na kia pili, tunafunza watu jinsi ya kuchunguza zile habari. Tunafunza watu jinsi ya kuandaa habari nzuri za kutangaza kuliko kuandaa habari mbaya itaharibisha mwingine, litaleta tatizo, litaleta chuki, litaleta ubaguzi, litaleta maafa. Tunafanya kazi kubwa sana tangu tumeanza mwaka wa 2016, 17 na hadi leo ni kazi ambapo tunapiganisha. Sio kazi rahisi. Tumejitolea kufanya jambo hili bila hata mfadhili, lakini kitu kinaendelea, kinafanyika na watu wanatuthamini. Na ndio hata sisi tunakuwa tukitumikisha mitandao ya kijamii, hatutumikishi kiolela. Tunatumikisha kwa ajili ya kufunza watu, tunafunza watu, tunaelimisha watu. Unapokuwa unapana tu habari mbaya, sisi ni wa kwanza kuchomeka habari nzuri sana. Naona sio nasema hawa watu ni vyema tuwafuate, na watu wanatufuata, wanakuja kwetu. Na wengine mtusogelee, shirika mtusogelee, maredio mtusogelee, wakuu viongozi watusogelee kwa jambo hili.
Naam. Naam, nakumbusha kwamba tuko Uvira, Kivu Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni mashariki ambako usalama unaendelea kuwa tata kutokana na makundi tofauti yanayoshikilia silaha. Nyinyi kama raia wa Uvira, ama kama kiongozi wa kitengo hicho cha La Cloche, na kuna baadhi ya ujumbe za picha za uongo na porojo ambazo umeshazichukua Uvira haiza kwingineko Kivu Kusini.
Ndio ni jambo moja muhimu sana hiyo swala lako, kwa kuwa kuna watu ili waweze wakadanganye raia, waweze wakadanganye umati, waweze wakalete fujo, waweze wakasababisha serikali isifanye kazi yake isipasavyo kwa ajili ya usalama. Wanachukua habari inayotokea huko Sudani, wale inatokea Somalia, inatokea Burundi, wanaonyesha kwa kuwa ni watu wamekufa kule Minembwe, wanaonyesha ni watu wamekufa huko Goma, ni watu wamekufa Masisi, ni watu wamekufa Beni. Hapana, zile habari unapokuwa sisi tunaichunguza tunakutana za uongo. Kuna watu wanafanya vile wanashabaha, kuna wale wanatumwa na wafanya siasa mfanye hivi kwa kuwa raia ijishimame. Kuna wale wanatumwa kusema mfanye hivi kwa kuwa tuweze tukakamata tujue namna gani kisi wakuu viongozi wanakuwa wanafikira kwa jambo na hii. Kama nyinyi mnapoona habari hapana kusaka, ichunguze vizuri. Nitafuta hapa hata kwenye namba, ingia kutafuta kwenye La Cloche, utakuta anwani letu, tia ile kitu, utajikuta ya kuwa umepana na umefanya kazi ya muhimu sana kwa kupiga jambo. Na usione kila ujumbe imekuwa kumesha kufa watu sana, wewe unaenda unaizagaa. Chunguza ile, subiri.
Naam, kiongozi, ikiwa tunakaribia kufika kikomo, ukizungumzia masuala ya mitandao ni masuala ambayo yanagusa dunia mzima, na endapo mtu anaposti kitu chochote cha uongo kinagusa umma, yani dunia yote. Na wewe kama wewe, upi ujumbe wako kwa raia kwanza wa Uvira na raia wote ambao wanaendelea kutumia mitandao ya kijamii popote ambako wanapatikana?
Sheria ifanye kazi gisi ipasavyo. Sheria itie mitikasi kubwa kwa ajili ya kupiganisha wale watu wanakuwa na uba na hali ya kufanya jambo lilo mbaya, wachunguzwe, wakamatiwe, waadhibiwe. Na tunashauria watu waache vile. Washafanya vile wanaunguza nyumba, washafanya wanaunguza jamii. Sio vema kufanya tendo kama na hilo. Tunawalika watu watumikishe vema Mitandao za kijamii wazitumikishe vyema kwa ajili ya kuelimisha raia, hapana kuleta matatizo wala kuleta shida, vita ndani ya raia. Ndio ujumbe ambapo tunatoa kwa niaba ya La Cloche. Tumesherehekea sisi na mapartners wetu wote ambapo wanapiganisha habari za uongo na za chuki ndani ya mitandao ya kijamii.